Tulikubaliana na rais kwamba tutakuwa na vikao mwezi wa 4, mwisho wa mwezi wa 4. Hatujakutana bado. Ilipofika mwisho wa mwezi wa 4, rais akawa na ziara Marekani. Sasa alichokifanya Marekani msiniulize, wala sio hoja yangu leo. Na narudia pale pale kwamba tusiwe wepesi sana tu wa kushambulia wenzetu wakifanya mambo yao. Huenda ndio uwezo wao umefikia hapo, tuheshimu. Lakini juzi juzi wakati na tunajiandaa kwa baraza kuu, Mheshimiwa Rais akaomba tuonane tena. Nikaenda kumwona rais juzi tarehe 9, tukawa na kikao cha masaa 2. Akaniambia nasikitika hatujakutana kama tulivyokubaliana, kwa sababu kipindi tumekubaliana tukutane kulikuwa katikati ya mwezi mtukufu na vile vile ilikuwa kwenye ziara nchi za nje. Tafadhali tutenge muda mwingine tukutane, tupange nafasi tena ya kukutana. Na tukikutana safari hii sio rais na Mbowe, ni delegation ya CCM na serikali na delegation ya Chadema. Sisi kama vyama vikuu hatuwezi kuliona taifa likiendelea kuteketea. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tutakutana wiki inayokuja. Nitaongoza delegation ya chama chetu yenye wajumbe ambao hawatazidi 10. Rais naye na chama chake na serikali yake watakuwa na delegation. Tutakwenda kuzungumza ni nini kinachofanya tunashindwa kuelewana katika kulipeleka taifa letu mbele. Sasa hayo ni mambo ya msingi, nimesema niwaambie wazi na sio uongo. Wiki ijayo tutaanza vikao vya Chadema, sio vya Mbowe na Samia Suluhu, vya delegation ya Chadema na delegation ya CCM na serikali yake. Tuulizane mambo ya msingi, tukitambua kwamba sisi tukiweza kujenga maelewano ya msingi, wenzetu nao watajiunga na sisi tuendeleze mahusiano ya msingi. Hili ni muhimu. Kwa hiyo nimesema hili nilizungumze, lakini watu wetu wamekuwa tu na hofu kwa sababu ya kutokuaminiana. Hata ukienda kwenye mataifa ambayo yamepigana vita kwa miaka mingi, yamefanyiana ubaguzi kama Afrika ya Kusini. Wakati Mandela yuko jela, alikuwa anaendelea kufanya mazungumzo na watawala makaburu wa Afrika Kusini wakati wa kina de Klerk. Tena akifanya mazungumzo na PW Botha kabla hata hajaanza kuwa de Klerk, baadaye akafanya mazungumzo na de Klerk. Haina maana kwamba South Africa ilikuwa na vyama viwili peke yake, lakini baadaye wengine walizungizwa katika mazungumzo, wakalipata taifa bora lililoweza kupiga vita ubaguzi wa rangi uliokuwa umelitesa taifa lao kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanachadema, ili tuweze kuponya matatizo ya taifa hili, hatuwezi kuyaponya peke yetu. Tutayaponya kwa kuangalia NCCR, kwa kuangalia ACT, kwa kuangalia CUF, kwa kuwatangulia Chaumma, kwa kuangalia CCM, kwa kuangalia wasiokuwa na vyama. Tulete taifa letu katika umoja, tutakuwa Chadema tumefanya kazi ya kulijenga taifa letu. Sasa nizungumzie katiba. Na niseme ukweli, katika mazungumzo yangu na rais nilimwambia, nikamwambia Madam President, hatukuelewi kabisa unapoona hoja ya katiba ni hoja ambayo imepitwa na wakati ama ambayo wakati wake ni bado. Wakati wa katiba bora na mpya ni sasa. Na nimemhakikishia rais ajenda hiyo Chadema hatutaiacha. Kwa hiyo Tutumie nafasi hii ya mazungumzo ambayo baadaye kama nilivyosema lazima ishirikishe Watanzania wote. Sisi tunasafisha tu njia ya kuanzia, mahali pa kuanzia. Na ndugu zangu, ambacho nimemuuliza rais, mama, kwa nini mnaogopa katiba? Ni nini kinawatisha katika neno katiba? Katiba ni nini kinachowatisha? Na wanachadema tunapaswa kujua kwamba mchakato wa mabadiliko ya katiba ni jambo la kudumu, ni mchakato wa kudumu. Katiba yoyote inabadilika wakati wowote. Hakuna katiba ya kudumu. Hata hiyo katiba bora tunaoipigania leo, miaka 10, 20, 30 mbele ya safari, watakuja watoto wetu waseme, wazee wetu kwenye katiba hii walikuwa sio wanafikiria wapi, tunataka katiba ya wakati wetu. Uongo? Sasa we have no reason ya kuogopa kuangalia katiba. Nimemwambia rais, tusitofautiane katika kuhitaji katiba. Hebu tukutane tuzungumze, tunatofautiana nini katika maudhui ya katiba. Heshima hiyo tunayowapa. Kwani itafika hatua hatutaendelea kusubiri. Itafika hatua tutarudi mtaani. Naomba tusifike huko. Kama kweli tuna kusudio jema kwa nchi yetu, wanawake na wanaume wakae wazungumze, makundi yote yakae yazungumze, kila mmoja awe tayari kuachia kidogo na kupata kingine. Kila mmoja tukiwa na hiyo spirit, tuna uwezo wa kuipata katiba mpya. Na hizi hoja za kwamba mchakato wa katiba ni wa gharama, hakuna mchakato wa gharama kuliko kuikosa demokrasia na kuikosa katiba bora. Eti wanatuonea huruma, tutaingia gharama kubwa sana. Walivyotutoza kodi walituuliza. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema nilizungumze ili kuweka msingi wa maelewano wazi kabisa. Narudia, tutaheshimu wenzetu upande wa serikali na chama chao, kama nao wataheshimu mawazo ya wengine na watakuwa tayari kuona kwamba tunarejesha Tanzania ambayo ni classless, a classless society. Kwa hiyo nilisema nilizungumze hili, lakini vile vile wenzetu wa ACT wamekuwa na ajenda yao ya tume huru. Chadema hatuna haki ya kuambia msitake tume huru. Wacha watake wanachotaka kikitaka wao kwa utaratibu wao. Ila sisi tumesema position yetu. Namshukuru hata Babu Duni amesimama hapa ametaja katiba kama kipaumbele cha chama chake. Hilo ni jambo jema Mheshimiwa Babu Duni. Tutatofautiana katika njia. Hiyo ndio namna ya kujenga demokrasia ya kuheshimiana, ndugu zangu wa Chadema.